Ili tuweze kufika mbinguni. Ni hekima itokayo mbinguni ambao tunafaa kuwa nayo. Baadaye, though Hosea alipokosewa na mkewe, Mungu alimwambia katika chapter 3 verse 1, mrudie yeye. Ingawa amezini, anafanya usinifu na amefungwa katika ndoa, bado mpende yeye. Hii mahubiri ama hii kitabu cha Hosea ilikuwa inajaribu kutufundisha jinsi ambavyo Mungu anatupenda hata wakati ambapo tunamkosea, jinsi ambavyo Mungu anavumilia hata wakati ambapo tunamuacha. Subiri ndugu yangu, msaada iko kwa Yesu. Kimbilia yeye ambaye ni ngome imara. Nahum 1:7 inasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Anasema ya kwamba naye anajua wale ambao wanamkimbilia. Je, unamkimbilia kwa Yesu ama unamkimbilia kwa shetani? Hiyo ni question ambayo nakuachia. Huenda nimesema na nitasisitiza, huenda saa hii haupitii challenges, lakini maisha ndugu yangu ina change. Kuna wakati ambapo utapitia. Tahadhari kabla ya hatari. Isije ukamwacha Mungu ambaye ni mume wetu, ukamwacha na kuenda kando na yeye. Tunaambiwa katika SDA Bible Commentary, ninapomalizia, anasema ya kwamba akicomment Second Kings hiyo ambayo tumesoma kidogo katika verse 4 there, anasema ya kwamba those who turn from the true God to the gods of heaven find no life but death. Anasema ya kwamba it is God alone, it is God alone, it is God alone, it is God alone who is the author of our life. Anasema ya kwamba and it is in his power to heal and restore. Anasema when Satan through false systems promises to heal, anasema ya kwamba it is only to bring individuals into or under the control of his cruel power. Anamalizia akisema ya kwamba let us seek God because he is the only one to heal genuinely. Tusimtafute mtu yeyote atuombee. We have God in our houses. Mbona, why don't we make use of Jesus in our houses? Wakati wanafunzi walipokuwa katika meli imeanza kutaabika, Yesu alikuwa analala katika meli, ameingia huko kwa mahali mzigo inawekwa. Wanalia, wanalia, yet Jesus was there. Huenda pia nasi Yesu tumemweka kwa kona fulani, na huku mbele tunafanya nini? Tunalia. Hebu tuweze kumtafuta Yesu na hakika ataweza kuonekana. Ninapomalizia katika ombi, Mungu hawe pamoja nanyi. Ingawa topic yangu ilikuwa ni ya vijana, lakini vijana tuweze kujiandaa. Tukuwe ni watu ambao ni watakatifu. Though hatuwezi kuwa 100%, lakini kuna zile vitu ambazo hata unaona hii ni rahisi, hii ni dhambi, hii haipendezi. Let us avoid them. Let us escape from them. Na ndoa zetu zitakuwa ni takatifu kila kuchao. Wakati mwingine pengine mtu unaoa na kumbe umeoa na kule nyuma umefanya vituko, umefanya mambo machafu. Hata ile ndoa ni kama haibarikiwi kwa sababu uliharibu kitambo. Let us take care of ourselves and obey God. Let us love sanctity. Na Mungu atatuprovidea whomever we love to have them. Mungu awabariki sana. Hebu tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mwenyezi Mungu, hakika mimi kijana mdogo sana, lile neno ambalo imeweza kutoka katika kinywa changu kufikia msikilizaji. Baba Mungu, wacha kila mmoja wetu aweze kupick Neno moja mbili ya kwake ambaye ataenda kufanya nao mabadiliko, itaenda kumjenga. Mungu Baba, ninaomba ya kwamba uweze kusaidia kanisa letu. Tunapoangalia kwamba changamoto na taabu zimekuwa mingi, utufundishe tuweze kuwa na subira wakati ambapo unasema hold on. Utufundishe tuweze kuwa na uvumilivu wakati ambapo hatuoni majibu yetu, maombi yetu ikijibiwa. Baba Mungu, utufundishe tuweze kuchukia dhambi jinsi ambavyo unachukia. Tufundishe kila siku ili tuweze kujiandaa na kufanya maandalizi kamilifu wakati Yesu atakaporudi atupate tukiwa tuko tayari. Baba Mungu, wabariki hao washiriki, hao watumishi wako Baba Mungu ambao wamevumilia hadi wakati huu. Mungu waongoze wote. Kila mmoja wetu tuko na mahitaji ya nyumba zetu, tuko na mahitaji katika mioyo yetu. Baba, uweze kumfikia kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake na mapenzi yako. Mungu ongoza yule ambaye amekuwa akiomba na haoni mabadiliko. Baba Mungu, tumeshauriana ya kwamba Mungu, tunapopitia mambo kama hayo, tusiende tukakuacha, tusikuweke kama option, tusikuweke kama one of the options. Tunakuendea wakati ambapo tuna feel na tunakuacha wakati ambapo tuna feel kukuacha. Tufundishe tuweze kuona ya kwamba wewe ni first priority katika maisha yetu, na ya kwamba kando na wewe hakuna usaidizi mwingine. Baba Mungu, tufundishe tuweze kujikubali ya kwamba sisi ni watenda dhambi na tunahitaji uwezo ambao uko nje ya sisi, ya kwamba hakuna usaidizi ambao uko ndani yetu. Baba Mungu, kaa pamoja nasi, zidi kutufundisha, zidi kutufundisha uvumilivu na subira, ili wakati Yesu atakaporudi tusikose kuingia katika ufalme wako ambao umetuandalia vizuri sana. Kaa pamoja nasi, ongoza viongozi wa kanisa hili, vijana, kina mama, hata watoto. Kaa pamoja nasi hata vipindi vingine vinavyofuata. Hili ndilo ombi letu katika jina kuu, jina safi, jina takatifu la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.